Wakati mwaka jana tunakutana hapa tulizungumzia kwamba serikali inafanya utaratibu wa kujenga kivuko, lakini tulisema hivi, boti, usafiri wa majini sio kama magari. Magari ikitoka hapa inaweza kusimama popote, lakini chombo cha baharini kinahitaji sehemu ya maegesho, na tatizo kubwa lilikuwa kule Nyamisati. Niombe kutoa taarifa saa hizi sehemu ile ya maegesho kule Nyamisati watu waliopita saa hizi iko zaidi ya 90%, yaani imeshakamilika. Na kutokana na hilo tulikuwa tunatarajia siku ya leo, na wengine walikuwa wanaona kwenye matangazo, tulikuwa tunatarajia boti nzuri ya kisasa tungekuwa tunaizindua leo, lakini kutokana na vitu vichache kidogo vimesumbua vidogo ambavyo tayari vimesharekebishwa. Naomba nichukue fursa hii kuhakikishia kwamba ndani ya wiki moja kuanzia leo hiyo boti ya DMI itaanza kufanya usafiri wake wa kutoka Mafia kupitia Nyamisati mpaka Dar es Salaam. Itakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 200. Ni boti ya kisasa, ina madaraja mawili. Kutakuwa na daraja la kawaida na wale ambao wanataka kupumzika zaidi kutakuwa na daraja la kwanza. Itakuwa inachukua takriban masaa 2 na dakika 16 kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna haja tena hata ya kupanda ndege tunayozungumzia hapa, kwa sababu ndege ni nusu saa, lakini unalipa laki na 70,000. Hiyo itachukua masaa 2 na dakika 16. Wale watakaa daraja la kwanza watalipa 55,000 na wale wa daraja la pili watalipa 35,000. Kwa wale ambao wanataka kwenda Nyamisati, kutemkea Nyamisati, kwenda Kilwa, kwenda Mtwara, kwenda wapi, wao kwa daraja la kwanza watalipa 35,000 kutoka hapa mpaka Nyamisati, wakati daraja la pili watalipa 20,000. Kwa hivyo niwahakikishie watumishi, yule ambaye alikuwa anawaza, alikuwa anafikiria kuhama Mafia kwa sababu ya usafiri, na hilo alifute, kwa sababu ukipelekwa Kigoma kuja Dar es Salaam itakuchukua siku 3, wakati hapa utachukua masaa 2 na dakika 16. Kama utahama itabidi tukupeleke kwanza Mirembe tukakupime kama kweli wewe kichwani humu zipo au kidogo zipungua. Mafia oye!